Ni jambo jema sana kwa ndugu mnapokutana hivi. Ndio maana ya undugu. Tunapokutana tunakumbushana tulikotoka, tunawaenzi wazazi wetu, na wanajua kabisa kwamba hata wazazi wetu walipo hapo waliotangulia mbele za haki na wao tulionao sasa hivi wanajua sisi ni wamoja. Tungeweza kusema kwamba ndugu asimame hapa, mtashangaa kidogo, kwa sababu kwa sehemu kubwa tuko maeneo haya. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu wote ambao tumehudhuria hapa. Ya kwangu ni mawili. La kwanza ni jambo la kupendeza Mungu kuwepo pamoja. Ni ahadi ya Mungu kwamba tunapokuwa pamoja yeye yupo. Mungu wetu tunaweza tukamwona katika mmoja mmoja wetu hapa, yuko pamoja nasi. Na tunafanya jambo jema. La kwanza la kuiombea nchi yetu. Hatuna nchi mbadala. Tanzania ni moja. Na wengine tumezaliwa Tanzania. Utaratibu ulioweka, tuna rais mmoja wa nchi. Maono ya taifa hili yatashuka kwake. Lazima tumuombee kabisa kabisa kabisa. Yaani sio swala la kusema kwamba ni utashi au uchawa, eh? Mambo ya uchawa. Lazima tumuombee mkuu wa nchi. Amefanya mambo makubwa. Na wengine katika kisekta kidogo tunamuona sasa kuna maji, kuna nini, kuna ulinzi, kuna mambo mengi. Kwa tuna haki hiyo. Lakini la mwisho ni kumwombea baba yetu Daudi Kungu Kadogosa. Wakati nakuwa nilikuwa sijui ugumu wa kuwa baba. Mpaka nilipokuwa na mimi baba. Nilikuwa najilinganisha. Baba yetu alikuwa mtu mwema sana. Bado mwake luka mzo kiloko.
Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na roho za marehemu wote waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Tusilinde dhambi sisi
tuokoe siku zote katika hatarini. Ee Bikira mtukufu